Kwanza ya Arusha wadudu, mbona wadudu hawaonekani? Au ni watu wanavaaga tu wakitaka kuposti? Mbona ukutana na watu wamevaa kabisa kikanisani, Arusha hamna wadudu, Arusha kukudanganya. Hamna mdudu yoyote. Wadudu wote wanatu. Kumbe ile manguo wanavaa wakiwa wanajua wanataka kupost.
Kwa bado hujaona wadudu.
Hamna mdudu yoyote. Mimi jana sijalala, nilikuwa klabu, hakuna mdudu. Watu wamechomekea kabisa kama vijana wa kanisani.
Kwa hiyo wadudu wachekesha fresh.
Wadudu wakiwepo kwa sababu hamna wadudu. Ila niki Instagram nawaona, ila Arusha hamna mdudu yoyote.
Hujaona wadudu.
Kwa hiyo ni watu ambao wanaonekana waga wanavaaga yale wanajidai ni wadudu wakitaka kushuti. Ila ukija kwenye masuala ya kawaida ni vijana walokole kabisa, hawana ududu wowote.
Ah bana, sasa
Kupendeza nishachoka kusiwa, mimi ni kawaida yangu.
ukula shilingi ngapi leo juu mpaka chini?
Sikumbuki vizuri.
Mm.
Hii pant nilinunua kwa nani? Hii pant inauzwa 35,000.
Mm.
Prova inauzwa 30,000.
Mm. Kofia, miwani.
Miwani sikumbuki, aliniletea mpenzi wangu. So sijui alinunua shilingi ngapi.
Mm.
Kofia zinauzwa 15,000.
Hapa shingoni ni mabati au ni vyenyewe?
Yenyewe nitavaa usiku. Hii ya kawaida nimenunua kwa mwanangu anaitwa Yupi.
Hello, what's up everybody? Jina langu ni Twa King Mohamed na karibu kama mjiunga mara kwanza kwenye Get to Know, fanya kusubscribe, kulike na comment. Utakuwa umetisha tupo kanda ya kaskazini. Hapa ndipo na Saidi Saidi. Bwana Saidi, mambo vipi?
Kama kawaida.
Karibu Arusha.
Asante sana bwana. Kama kawa.
Unajisikiaje kufika Arusha kwa mara ya kwanza au ni?
Yaani nimejisikia fresh. Sio mara yangu ya kwanza. Arusha imeshakuja sana. Ile ni mara ya kwanza kuja na Cheka Tu. Kama kufanya kazi na Cheka Tu ndio maana kwanza tunafanya show Arusha. Kwa hiyo moment fulani nzuri, nimependa weather. Coffee. Hivyo.
Miongoni mwa wachekeshaji wasomi, kwanza wale unajisikiaje kuwa ni miongoni mwa wachekeshaji wasomi wenye degree?
Najua ni kitu cha kawaida japokuwa mimi sifagilii sana kwenye engo hiyo.
Ufagilie.
Ila nafurahi sana, nafurahi kuwa miongoni mwa wale wachekeshaji ambao ni educated. So ambao tunaweza unajua wachekeshaji educated, wachekeshaji ambao hawafanyi comedy kama yani kama ni hawana option, wanafanya comedy kwa ajili ya career. Kwa hiyo wana option zingine lakini wameamua kufanya comedy kwa ajili ya industry na wakiamini comedy ni kazi kama zilivyo kazi zingine.
Awali ya yote leo umependeza sana mwanangu.
Mimi kupendeza nishachoka kusiwa, mimi ni kawaida yangu.
Ukula shilingi ngapi leo juu mpaka chini?
Sikumbuki vizuri.
Mm.
Hii pant nilinunua kwa nani? Hii pant inauzwa 35,000.
Mm.
Prova inauzwa 30,000.
Mm. Kofia, miwani.
Miwani sikumbuki, aliniletea mpenzi wangu. So sijui alinunua shilingi ngapi.
Mm.
Kofia zinauzwa 15,000.
Hapa shingoni ni mabati au ni vyenyewe?
Yenyewe nitavaa usiku. Hii ya kawaida nimenunua kwa mwanangu anaitwa Yupi.
Mm.
Aliniuzia 25,000.
Umejiandaje vipi na show yako ya leo?
Nimejiandaa vizuri kwa sababu ndio kitu pekee ambacho kimetuleta huku, kwa hiyo lazima tujiandae kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo watu wote wajue tu tuko tayari kwa ajili ya kuwachekesha. Lengo kubwa ni kuchekesha na si ndio kilichotuleta Arusha.
Je, una hakika utachekesha wadudu?
Sasa kwanza ya Arusha wadudu, mbona wadudu hawaonekani? Au ni watu wanavaaga tu wakitaka kuposti? Mbona ukutana na watu wamevaa kabisa kikanisani, Arusha hamna wadudu, Arusha kukudanganya. Hamna mdudu yoyote. Wadudu wote wanatu. Kumbe ile manguo wanavaa wakiwa wanajua wanataka kupost.
Kwa bado hujaona wadudu.
Hamna mdudu yoyote. Mimi jana sijalala, nilikuwa klabu, hakuna mdudu. Watu wamechomekea kabisa kama vijana wa kanisani.
Kwa hiyo wadudu wachekesha fresh.
Wadudu wakiwepo kwa sababu hamna wadudu. Ila niki Instagram nawaona, ila Arusha hamna mdudu yoyote.
Hujaona wadudu.
Kwa hiyo ni watu ambao wanaonekana waga wanavaaga yale wanajidai ni wadudu wakitaka kushuti. Ila ukija kwenye masuala ya kawaida ni vijana walokole kabisa, hawana ududu wowote.
Ah bana, sasa tumeona comedian imemea kwenye social media sana. Unadhani hii inakuza tasnia yetu ya comedy kwa Tanzania au?
Yeah, inakuza kwa sababu social media inafanya una engage na audience. Kwa hiyo ukiengage na audience tunatengeneza watu ambao wanakuwa na big names, lakini social media binafsi mimi naamini main purpose ni performance za live shows. Ila social media zinatusaidia sisi kuengage na audience na kufanya watu wakawa na kijiji kikubwa. If mtu akiambiwa fulani yuko pale, watu wanajaa kwa kuwa wanamjua fulani na fulani na fulani na fulani. Ila main purpose ni kwa ajili ya Live show.
Hapo hapo kuna battle inaendelea kati ya Ndaro pamoja na Leonardo. Wewe kwako Said Said, yupi kwako ni unaona ni mkali kati ya Ndaro na Leonardo?
Kwanza mimi hii wiki nimekuwa busy sana, sijafuatilia battle yao. Ndaro na Leonardo sijafuatilia battle. Bahati nzuri Ndaro nimeongea naye jana akati anafika Dubai. Ndaro ameipeleka Kigoma, Ndaro ameenda Dubai. Kwa hata leo hayupo. Leonardo amefika asubuhi. Kwanza mimi ninachojua hawana battle yoyote. Mmeamua kuwagombanisha. Ukiangalia post yao ya mwisho wamepost wako wote. Kwa hiyo mimi ninachojua wale ni brothers ambao hawana ugomvi wowote, na mimi siwezi nikasema eti fulani ni bora kuliko mwingine, kwa sababu kila mtu ana engo yake. Yaani anavyochekesha Leonardo hawezi kuchekesha Ndaro, anavyochekesha Ndaro hawezi kuchekesha Leonardo, anavyochekesha Eliud siwezi kuchekesha mimi, anavyochekesha mimi siwezi. Kwa hiyo yani kila mtu tuna tabia kuheshimu alichonacho mtu mwingine. Hatuwezi kusema fulani ni noma kuliko fulani, hapana.
Bwana,
Wote tupo kwa ajili ya kukuza industry pamoja.
shukrani kwa kumalizia, na washauri nini comedian wa Arusha?
Community wa Arusha wajiunge na 255, mwisho wa siku Cheka Tu tutakuja kuwachukulia kutoka 255 kama tulivyowaambia jana.
Bwana, shukrani sana.
Haina noma.
Bwana, jina langu ni King Mohamed, niko na Said Said, mpaka next time. I'm out. Ciao.